Binti wa Kazi sehemu ya 3. Msimulizi wako ni mimi Sofia Daudi. Niliishia pale ambapo mimi na baba tunakula, ambapo kwa makusudi nikamgusa mguuni na mguu wangu na kumfanya ashtuke. Baba alishtuka, nikamwangalia na kutabasamu. Nikamwambia, "Samahani," huku nikicheka. Akajibu, "Usijali," naye akacheka. Nikamuuliza kiuchokozi, "Au nimekusumbua?" Huku nikimkazia macho usoni. Akawa anaona aibu, akatabasamu huku akainamia chini. Akijibu huku akicheka, "Hapana." Baba alishaanza kupoteza confidence kwangu. Akawa hajiamini tena. Taratibu nikaanza kumweka mikononi mwangu. Na yeye mwenyewe alishafahamu nini nataka kwake. Kiufupi, niliyasoma vizuri maisha yao ya ndoa, nikagundua yana mapungufu makubwa. Kwanza, mama masuala yake ya kazi yalimweka busy sana. Akirudi kazini saa 11 jioni basi anafikia kulala. Pili, kwenye upande wa mapishi alikuwa anapika kawaida sana. Ule utundu kwenye mapishi hakuwa nao sana. Tatu, niliwahi kusikia baba akiongea na simu na rafiki yake akimwambia kuwa saizi mke wake kaizoea ndoa, hata yale mambo ya ziada wakiwa faragha hayapati siku hizi. Nikaamua kuyafanyia kazi hayo mapungufu. Kwanza, kuhakikisha nakuwa karibu na baba. Pili, kuhakikisha pindi ninapopata nafasi ya kumpikia msosi, basi ufundi wangu wote wa mapishi naumalizia pale. Tatu, nikishapata nafasi ya kulala naye ndo itakuwa kama kumsukuma mrevi. Najua nitakachokifanya. Turudi tena mezani. Baada ya baba kumaliza kula, niliomba nimnawishe, akakubali. Tayari nilikuwa nishachemsha maji ya moto, nikayapooza yawe vuguvugu, nikamnawisha. Wakati namnawisha, nikawa kama naiminyaminya mikono yake huku nikimwangalia usoni. Baada ya hapo, hata bila kuambiwa, nikamfuta kwa kutumia kiganja changu chenye harufu nzuri. Ni siri yangu nilipaka nini kiganjani. Nilifanya vile sababu nilishamsoma yule baba. Ingawa alikuwa na umri mkubwa karibia miaka 38, lakini bado alikuwa muoga. Sijui kwa nini alikuwa hajiamini. Jioni mama aliporudi, nikamwambia kuhusu malipo yangu ya mshahara. Akadai eti hana pesa. Akanambia kwani pale kwake siri. Nikamshangaa. Swala la mimi kula kwake na mshahara wangu vinahusiana vipi? Aliponijibu vile nikatabasamu, huku moyoni nikisema hizo pesa mumeo atazilipa tena mara tano ya hizo. Nikamwacha pale ameshangaa kwa nini nimetabasamu. Mara nyingi hawa mama wenye nyumba wanakuwa na nyodo sana, wanadharau na hawana kauli nzuri. Huyu nilipanga nimfundishe somo. Ilipofika usiku, wakati najiandaa kulala, nikasikia mlio wa SMS. Nikaenda kusoma. Alikuwa ni baba. SMS alisema, "Usiku mwema, uniote sawa?" Kiukweli ile SMS ya baba sikuitegemea, kwani jinsi ya baba alivyokuwa serious, nilijua ingenichukua muda sana kumweka kwenye himaya yangu. Ile SMS ilikuwa ushindi tosha. Asubuhi ilipofika akaenda kazini. Ilipofika saa 3 nikamtumia SMS, "Vipi unarudi?" Akajibu, "Ndiyo, tena leo mapema kabisa." Alivyoniambia anarudi mapema, haraka haraka nikaenda kuoga. Nilivyomaliza kuoga, nikapiga tight na kuchukua kanga, nikavaa huku nikiifunga shingoni. Ilipofika saa 4 asubuhi baba alirudi. Kwa kweli sikujua sababu ya yeye kurudi mapema, ingawa kwangu mimi ilikuwa ni faraja. Akaingia sebuleni na kukaa kwenye sofa, Akiangalia TV. Basi taratibu nikatoka chumbani nikiwa nanukia huku nimepigilia kanga yangu. Nilipofika kwake nikamwambia pole na kazi huku nikimpa tabasamu. Akasema asante. Nikainama na kuanza kumvua viatu. Baada ya kumvua viatu nikamvua na tai, kisha nikamfungua vishikizo vya juu vya shati ili apate hewa. Kisha nikachukua simu yake na kwenda kuweka kwenye chaji. Kiukweli nilipata ujasiri wa kuyafanya hayo yote kutokana na ile SMS aliyonitumia usiku. Ile iliyo aliyoniambia ni muote. Nikajua kabisa mpaka ananitumia ile SMS, basi tayari hana tena sauti kwangu. Naweza fanya chochote kile. Nikarudi alipokaa na kumkalia mapajani huku tukitazamana. Kwa mara ya kwanza nikasikia kauli yake, akaniuliza eti haya mambo nimejifunzia wapi? Nikacheka tu. Wakati akiendelea kuongea, mara nikamsogelea na kumpa ulimi wangu. Nikambana kifua huku mikono yangu nikiitembeza mwilini mwake. Nikamwona anabadilika na hajiwezi kabisa. Akaomba tufike mbali zaidi. Nikamjibu hapana, siku nyingine. Nikampromise siku hiyo ndo nitampa anachotaka. Nikajinasua kwake huku nikicheka, alikuwa hoi. Nikatoa mikono yake kifuani kwangu na nikaenda bafuni. Niliporudi bafuni nikakuta ndo anatoka chumbani kwake, mkononi akiwa na burunguti la pesa. Sikuwahi pewa pesa toka nizaliwe, zilikuwa takriban shilingi 400,000 akanipa. Je, ni nini kiliendelea? Usikose kuungana nami katika sehemu ya pili ya simulizi yetu. Jina langu naitwa Sofia Daudi, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu.